من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna kiumbe yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote kati ya viumbe aliyeamua kukiuka kunako sheria ya Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumwokoa. Imani ya Muislamu itakayomsaidia duniani na akhera ni pale ataishi akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali zote, tuzitengeneze nia zetu, isikutokee hata mara moja ukaazimia kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wala afya yako isikudanganye. Kifo hakimchukui mgonjwa tu, hata mzima wa afya wakati ukienea anaondoka. Jitahidi wakati wote nia yako iweze kuwa ni nzuri, uweze kuwa na nia ya kumwabudu Allah, uweze kuwa na nia ya kutokumkosea Mwenyezi Mungu. Na ikitokea ukaanguka makosa, uanguke makosa bahati mbaya, na usichelewe utubie, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, na ukitubu Mwenyezi Mungu anakusamehe. Shikamana na sala wakati wote ambao akili yako iko timamu na afya nakubali, kwa sababu ndiyo ibada ambayo utaulizwa kabla ya zingine zote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikikutwa iko sawa na mengine yatakuwa yako sawa. Usileti mchezo kunako sala. Nasiha yetu ya leo tumefikia kwenye kipengele cha mubtilatu sala, vinavyoharibu sala. Ni vitu vinane. Unapokuwa uko ndani ya sala, ukitokewa na jambo moja katika mambo manane, sala yako inakuwa imeharibika. La kwanza, alkalamu alamd ma'a dhikri, mtu ukiongea na ukazungumza ndani ya sala kwa maksudi maneno mengine kinyume cha maneno ya sala. Labda uko na sala alafu mtoto aleta fujo, ukajikuta unaambia kaa kimya, sala yako inakuwa imeharibika. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaifaradhisha sala miaka hiyo, mimi na wewe hatutajua kama tutakuwa kwenye mgongo wa ardhi. Walikuwa maswahaba wanasali nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanaongea ndani ya sala. Yukallimu rajulu rajul, mtu anaongea na mwenzake ndani ya sala. Na wakati huyo ilikuwa inajuzu, mpaka alipoteremsha Mwenyezi Mungu kauli yake ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara, waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mola wenu mnapokuwa mnasali mnamwabudu mkiwa wanyenyekevu. Anasema sahaba aliyopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nuhina anil kalam wa umirna anis sukut. Toka aya hiyo ilipoteremka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika na tukataza kuongea ndani ya sala pindi tunasali, na akawa ametuamrisha kwamba tuwe tunakaa kimya ndani ya sala, isipokuwa yale maneno ya sala ambayo ni imani yangu yanajulikana. Kinyume na yale haijuzu kuongea maneno mengine yote kwa kusudi. Ukiongea tu sala yako imeharibika. La pili, adhahak, Kucheka. Na tunaposema kucheka ni kucheka kwa sauti, ni tofauti na atabassum na kutabasamu. Kuna wakati inatokea ndani ya sala, Ibilisi anakuchezea, unajikuta umekumbuka tokeo na uko unasali. Nadhani wengi alishawatokea. Alafu unajikuta japokuwa unasoma alhamdu au sura nyingine, unatabasamu kidogo, hapo sala inakuwa haijaharibika. Lakini ukajikuta umecheka, nadhani kucheka kila mtu anaelewa, hapo sala inakuwa imeharibika. Kicheka tu, fungua sala uanze upya. Tunazungumzia sala. La tatu, al-aklu, kula. Mwenyezi Mungu awaridhie walimu zetu na mashehe zetu waliotangulia kwenye uwanja wa dawa, awalipe mengi mazuri, Allahumma amin. Nadhani mnakumbuka walituhimiza miaka mingi kwamba hata inapokuwa inafikia ni mwezi wa Ramadhani, ni sunna azana inapotoka tuharakie kufanya nini? Kufuturu. Lakini wakawa wanatuhimiza kwamba tusisali mpaka tumepitisha maji kinywani. Nadhani tulipokea hivyo ili pasibakia hata bule budogo budogo ndani ya meno. Kuna watu wamejaliwa meno yao wanamwanya sehemu zote, wana uwazi. Unaweza kukutana kamebaki huko unasali, kumbe ulimi umepita umekakokota, alafu sala imeharibika. Na wale wenye kupenda kufuturu hasa tende, hasa ndiza kama masenge, kuna wakati pamoja na kupitisha, lakini ule utamu bado uko kinywani. Unajikuta uko unasali na huku una meza meza mate, hauna sala. Na ndio maana tukasema ile Allahu Akbar ya kwanza ni nguzo. Tulisema inaitwa ni takbiratul ihram. Nadhani mnakumbuka kwamba ni Allahu Akbar ya kuharamisha, kwamba ukishafunga sala na chakula kwa muda ule wa sala kinakuwa ni haramu. Ndio maana hata mtoto wako akufitike mkinywa hautafungua kinywa. Kwa hiyo ukila tu uko na sali, sala imeharibika. Nne, ashurb, na vile vile kunywa. Tunaposema kula ndio unakunywa pia. Ukinywa uko ndani ya sala, sala inakuwa imeharibika. Jamani, tuko tunazungumzia sala. Ukinywa ndani ya sala, sala imekuwa imeharibika. Kuna baadhi ya misikiti, sidhani kama ndani ya msikiti wetu ili mnalifanya hili. Kuna baadhi ya misikiti tunaona wana tabia siku ya Ijumaa pale pale kwenye mimbar wanamwekea khatibu maji ya kunywa. Iko misikiti nishaona kitu kama. Yaani atoe khutba alafu ya kwanza ikiisha akikaa, nadhani iko. Sijui kama ndani ya msikiti huu mnafanya hivyo, wala msifanye. Wala msifanye. Sitokee kitu kama hicho. Na haijamaanisha kwamba khutba ni sala. Hapana. Sala inaanziwa na takbir ya kufunga sala na inamalizika kwa kutoa salamu. Lakini haipendezi mtu aonekane yuko anakula mbele ya watu, isipokuwa kama atakuwa kuna dharura. Nina imani akizidiwa sauti kakauka ataomba maji mtampa. Sasa ni dharura. Na pengine nyinyi wenyewe mtaona kama anahitaji apewe maji. Lakini kuandaa pia pale hapana. Lakini kama mtaandaa fimbo pakawa gongo hapo wakati kwa na utubu ni sunna, imepokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mtume akihutubu, anahutubu wakati fulani ameshika fimbo. Ama kutembea na fimbo kama wanavyotembea wengine na fimbo barabarani sio sunna. Sio sunna kutembea na fimbo. Maana unaweza kukutana na vijana watano sita na vilemba yao na kila mmoja ana gongo. Sio sunna. Naam. Na ingekuwa ni sunna, mashehe zetu ambao mnawajua wangekuwa ni mfano. Nadhani mngetazama mashehe zetu iwe Burundi iwe Tanzania, mashehe nakusudia waliobobea kwenye dini, hautawakuta wanatembea na magongo. Lakini hao wengine hao wanajua wenyewe kwa nini wanatembea nayo. Kwa hiyo sio sunna. Lakini kuhutubu umeshika fimbo ni sunna, imethibiti kwa mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo la nne ni kunywa. Ukinywa tu uko ndani ya sala, sala inakuwa imeharibika. La tano, inkishafu al-aura, sehemu za siri zikionekana, sala imeharibika. Na hapa ndio nitaomba vijana muwe makini sana. Kuna mtu anasali amevaa suruali na t-shirt juu, alafu akisujudu yeye hajui huku panaonekana. Kuna wakati inatokea Kwa hiyo ukiona mgusi tumwambie mzee hauna sala. Wapo. Kwa hiyo ikidhihirika tu hauna sala. Tukumbuke kwamba tulisema sehemu za siri za mwanaume zinaanzia wapi mpaka wapi? Nani anakumbuka? Mwale wazee ndio nataka mimi. Naam, wewe hukuwa hapa jana. Inaanzia wapi mpaka wapi? Aha. Mpaka kwenye magoti. Naam. Kuanzia hapa juu ya kitofu mpaka hapa chini ya magoti. Kwa hiyo pakidhihirika tu sehemu yoyote hapo, labda umesujudu, umevaa suruali, kumbe chini imetoboka, una sala. Au ile tulionyesha, huna sala. Chungeni sana hicho kitu. Na kwa kina mama ni vile vile. Tulisema wanawake sehemu zao za siri zinaanzia wapi mpaka wapi? Nani anakumbuka? Naam. Ndo sehemu za siri. Au kinyume chake, geuza kinyume chake. Geuza tu kinyume chake. Naam, tulisemaje? Yaani mwili wote. Astaghfirullah alazim. Ndo sehemu za siri hizo. Naam. Aha. Asante sana. Ndo lile alisema, yani kinyume chake. Mwili mzima wa mwanamke ni uchi isipokuwa sehemu mbili, uso na viganja vya mikono. Hivyo ndio vikidhihirika hakuna tatizo. Lakini akijikutana mesjudu, bega limeonekana au sak muundi kionekana, tayari sala yake imeharibika. Sita, al-inhiraf al-kathir an jihati al-qibla, mtu kupindapinda mara nyingi ukajikuta umetoka kuelekea kibla. Sijui kama hii lugha inaeleweka, eh? Kwa sababu kuelekea kibla ni sharti. Sasa kuna mtu anaweza akasali ukashindwa kumuelewa, mara amezunguruka hivi. Ukisali na mtoto wako wa miaka kama hii, miaka kama huyu, kaita na kaje tusali pamoja, nadhani wanavyozungurukaga hawa mnaonaga, mara kama geukia kule, sinatokea eh? Kwa hiyo ikiwa zile harakati ni nyingi mpaka ukajikuta katika kuzunguka zunguka tayari hauelekei kibla, hapo sala yako inakuwa imeharibika. Ama kama ni sala unasali kwenye kipandwa, labda ni ndege, avio nakusudia, labda ni safina, boti au meli, au ni kitarun, treni mnaita nyinyi, gari ya moshi. Zamani ilikuwa wakati mwingine punda au ngamia au gari hizi ambazo zinatembea, basi na lingine huko natembea. Istiqbalu alqibla, kuelekea kibla ni sharti wakati unafunga sala ile ya mwanzo, uhakikishe unafunga umeelekea kibla. Ama wakati uko unasali uko kwenye kipandwa, kokote utakapoelekea kipandwa wewe sali tu, sala yako ni sahihi. Sio kwamba ikikata kama ni ngamia huko useme mimi narudi kibla huko. Penye itaelekea ndio huko. Ama kwenye sala ambayo hauko kwenye kipandwa ukaonekana unayumba yumba na nini mpaka umepoteza mwelekeo wa kibla, sala inakuwa imeharibika. Saba, al-abthu al-kathir almutawalli fi salat, mtu kukaa bila utulivu ndani ya sala. Kuna mtu anasali huyo huyo, pengine sala rakaa mbili, anajikuna mpua, yani kwa anasali mbona anaingiza kidole humo, akimaliza dakika mbili unasikia anaona. Wakati mwingine ameingiza mkono anazima simu, nadhani wako eh? Wakati mwingine kwa anasali kama kisomo cha imamu ni kirefu, huyo anainua macho kutizama saa ukutani, yani mtu mmoja huyo. Hii sala inaharibika hata kama utakuwa bado uko ng'ambo ya kibla. Lazima usimame ukiwa mnyenyekevu. Kwa hiyo unapokuwa na harakati nyingi ndani ya sala, sala yako inaharibika. Ya mwisho kabisa, intikadhu tahara, ay intikadhu alwudu, kutengukiwa na udhu. Na udhu unatenguka kwa vingi tu.
Unaweza ukatengukwa na udhu kwa kufusa, kutokwa na hewa sehemu za nyuma, udhu unakuwa umekutoka. Unaweza ukatengukwa na udhu kwa kutokwa na cheche za mkojo, haja ndogo. Kuna watu ni wagonjwa, Allah awape shifa, naam, ambao wana ugonjwa wa tasalsulul baul, yani hawawezi kuzuia haja yao ndogo. Kwa hiyo kuna wakati wanasali anasikia kabisa kama zimedondoka tayari. Wakati mwingine arruaf, mkirundi mnasema kuvirirana, ulikuwa unasenga. Kuna watu wana maradhi ya hivyo, unamwona tu damu nyingi kama maji, sijui kama mlishaona watu kama hao. Anaweza kuwa amerukuu hivi na damu zina wapo. Kwa hiyo kama hizo na zenyewe zikiwa nyingi tu zinatengua udhu, lazima utoke uende ukaziua. Na vile vile haja kubwa ikikutoka unakuwa umetengua uso. Na vile vile ukajikuta labda umejikuna, ile hali tumesema wale wenye harakati nyingi, katika kujikuna ukajikutana umejikuna sehemu zako za mbele au nyuma, biduni hait, hakuna pazia. Yani wewe katika kupeleka huku na kukuna, kumbe pako wazi, umepagusa huko, tayari udhu umetenguka na sala inakuwa imeharibika. Hapo hakuna cha nini wala nini, unatoka unaenda kuchukua udhu kisha unasali. Jamani, tuzichunge sana sala zetu. Tuzichunge sana sala zetu. Allah, tunakuomba tupokelee sala zetu. Naam, insha Allah. Kisha udhu kama udhu tulisema ni sharti, na kwa kuwa ni sharti katika masharti manane ya sala, kuna vipengele vya udhu ambavyo ni obligatoire uvitekeleze katika kuviosha na nini, na kuna vingine ambavyo ni sunna. Katika furudhi alwudu kawaida ziko sita, sehemu ambazo ni lazima katika kuchukua udhu uhakikishe zimegusa maji. Ya kwanza inajulikana ni ghaslul wajh. Kwenye ayatul wudu katika suratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha akisema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hizo sehemu nne alizozitaja Mwenyezi Mungu ndiyo faradhi, ndiyo obligatoire, ndiyo lazima. Ni sehemu nne. Mungu anasema, enyi Waislamu, idha kumtum ila salati ay idha aradtum an tusallu, enyi Waislamu mtakaposimama kusali, mtakapotaka kusali, Mungu anasema faghsilu wujuhakum. Fateni vizuri Waislamu, osheni nyuso zenu. Uso na uso unaanzia wapi mpaka wapi? Sura mkiswahili inaanzia wapi mpaka wapi? Wakatusaidia wanachuoni wakasema uso unaanzia mbele ya sikio mpaka mbele ya sikio la ng'ambo ya pili kwa upana, na kwa urefu uso unaanzia hapa mwisho au mwanzo wa nywele mpaka kwenye kidevu kwa urefu. Huyu ndio unaitwa uso. Na ndio maana wakaulizana swali, kuna ikhtilafu kati ya wanachuoni katika kutafuta majibu ya swali hilo, wakasema hayo. Swali lenyewe lilikuwa linazungumzia kwamba al-udhnan min ar-ra'si au min al-wajh, masikio mawili nadhani ya kwangu nayaona. Je, yako kichwani au yako msura? Wao unaweza kusema swali gani hili? Lakini wao walikuwa na malengo, kwa sababu aya Mungu anasema faghsilu wujuhakum, mnakapotaka kusali osheni nyuso zenu. Kwa hiyo wewe ukijibu ukasema kwamba masikio mawili yako msura na tumeamrishwa sura tu tuikoshe, basi mkutawadha lazima na masikio uyakoshe.
Ukijibu kasema hapana, masikio mawili yako mkichwa, basi mkutawaza masikio hayakoshwi, lakini yatapakuswa, kwa sababu kwenye aya Mungu alisema wamsahu biruusikum, mpakuse vichwa vyenu. Kwa hiyo ukisema yako mkichwa hayaoshwi, yanapakuswa. Tumeelewana eh? Na majibu sahihi ni kwamba masikio hayako msura, masikio yako mkichwa. Ndio maana sura inaanzia ni mbele ya sikio kwa upana mpaka mbele ya sikio lingine. Kwa maana hiyo, ukamuona mtu anatawadha kisha anaosha masikio mara, mwambie kaka, sivyo. Sijui kama naeleweka, kwa sababu aya imetuambia tufanye nini? Tupakuse. Nadhani wako watu wana, ukamuona mtu anatawaza kisha anachukua maji, si wapo mara ngapi hivyo? Mwambie sivyo. Sa aya haijatuambia tupige makofi, wala aya haijatuambia tuweke maji, lakini imesema tufanye nini? Wamsahu, paguseni. Na kupakusa ni kugusa maji, yaani unaroweka tu mikono kisha unapakusa hivi mpaka mwisho, na unarudisha tena hivi mpaka mwanzo, na bila kugusi mengine unaingiza masikio, unapakusa hivi, vidole vinapita nyuma. Ndivyo ametufunza Mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo sio kukosha. Sawa jamani? Naam. Na tunaposema hilo la kuosha uso, kuosha ndio wajibu obligatoire. Ili upate thawabu nyingi, unafata sana suna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwenye uso kuna mapua na kuna kinywa. Kwa hiyo unafanya madhmadha na istinshaq. Sijui kama naeleweka. Katika kuosha uso ni lazima utafanya madhmadha na istinshaq, utasugutua maji mkinywa na mengine kuyaingiza puani na yatoke. Na hapa nitakuombea ndugu zangu Waislamu, msiwi na israfu, msiwi na ubadhirifu wa maji. Suna ametufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba unachukua maji kwenye mkono baada ya kuwa umeosha, haya maji madogo yaingie kinywani na mengine yaingie mpua. Sio kama hii lugha inaeleweka? Sio kinywani mara tatu na mpua mara tatu, hapana, vinaendea pamoja. Ni kwa sababu tuko msikitini, watu wangeonesha. Unachukua maji na mkono, nimeeleweka eh? Unapitisha kwenye mdomo hivi, yatabaki mengine kidogo, afu unapiga kwenye pua hivi, huwa yanaingia bila kungoja kuyakokota, maana ukiyakokota utaleta maradhi. Kisha kishaingia haya huku unatema, na haya huku unayapuliza kwa kutumia mkono wa kusoto mara tatu. Kisha ukimaliza ndio unakosha sasa ule uso wako. Na kama umejaliwa ndevu nyingi, katika kuosha uhakikishe maji yako yamefika kwenye ngozi, kwa maana unakosha na huku unakuwa ndevu unazisambua ili maji yafanye nini? Yapenye. Namuomba Allah anijalie niwe na ndevu. Na kuna vijana wana ndevu hawajui faida yake, nakuja kuja tu hivyo. Wengine kusema hata tupate hizi ndogo, alhamdulillah Mungu ametupa, lakini ni juhudi kubwa sana. Zani Sheikh Yasini anakumbuka kuna wengine tulisoma nao huko wa Thailand na nchi zile za Malaysia. Namtizama mwenzako huko nasoma naye ana ndevu mbili, moja iko huku labda na nyingine iko hapa, mbili tena zinakuwa ni ndefu, pengine pote hakuna. Lakini nao mwambie sasa ndevu gani suto, nakwambia la, nyinyi Mungu anawakirimu ndevu. Unalikuta libaba lizima kila siku asubuhi likiamka, subhanallah. Wakati Allah maumbile aliyotuumba, ukaziacha nyusi zako hata ukaziacha miaka 50 haziwezi kuwa ndefu kama ndevu, au zitazidi zifike hapo? Haiwezekani, kwa sababu Mungu kuna kipimo aliwekea, haziwezi kuzidi. Lakini Mungu huyo huyo akaziwekea ndevu kipimo kwamba zizidi. Wewe unakuja unataka kumkosoa Mungu. Wachunguzeni sana wake zenu, na wanawake wote wanaofuata klipi hii wamuogope Allah, maana wako wanawake wengine wanaona kwamba aibi nyusi ni vingi.
Unawakuta wameparua, nadhani wapo, waambie waache kumkosoa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa mama yetu wa Aisha radhiyallahu anha kwenye dua zake alikuwa akiomba, anasema alhamdulillahi alladhi zayyana ar-rijala billiha, alhamdulillahi alladhi zayyana ar-rijal billiha. Shukurani zote za mustahiki Mwenyezi Mungu ambaye aliwapodoa wanamume kwa ndevu. Wallahi thumma wallahi, ukitaka uamini haya maneno, nenda ukamtizame mwanaume umemzoea yuko na ndevu za hapa, alafu mkutane amezitoa zote ni kipara. Astaghfirullah alazim, utasema mdomo umekaa kama konzi. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukataza kuziparua zote, akasema aufu liha, ziacheni ndevu jamani, wakasu shawarib, na mpunguze. Akusema mparue, punguzeni hizi za hapa. Wakhalifu lyahuda wanaswara, ili mjitofautishe nyinyi na Mayahudi wa Kristo pamoja na manaswara wa Kristo pamoja na Mayahudi, kwa sababu wa Kristo nadhani mnaona hata kwenye polisi na jeshi dunia nzima huwa wanaparua hizi wanaacha hapa. Kwa hiyo ili tujitofautishe nao, sisi hizi zenye wanaparua ndio tuwaache, alafu hizi wanaacha tupunguze. Hukumu ya kunyoa ndevu, hapo nitatoa zawadi. Ma hukmu khalqi liha, hukumu ya kunyoa ndevu. Omar, anayenyoa ndevu mbele ya Mungu hukumu yake nini? Utajibu kwa nguvu. Ataki sana inaparua. Naam, hukumu ya kunyoa ndevu inajuzu? Haijuzu? Ni haramu au ni makruhu? Nataka mwa hizo nne. Kunyoa ndevu ni haramu au ni makruhu? Makruhu manake haipendezi. Haramu manake ukinyoa unapata dhambi kama mwenye kuzini, kama mwenye kunywa pombe. Maana kunywa pombe ni haramu, kuzini ni haramu. Na ukisema kunyoa ndevu ni haramu, manake yote sawa. Ukisema ni makruhu, manake haipendezi, yani hapati dhambi lakini sio vizuri. Nimeeleweka hapo? Haijuzu manake hairuhusiwi, au inajuzu, inaruhusiwa. Nataka mtu mmoja tena mwenye anaparuaga ndevu ndo ajibu, maana mwenye atakuwa parui atakuwa na hoja. Wewe unaparuaga? Taib, naam, ni haramu bila shaka. Ni haramu. Yaani ukinyoa ndevu kwa mwanaume unapata dhambi. Ndio maana vijana ziacheni, ziacheni kabisa, ziacheni zilivyo. Tumeruhusiwa na dini tunyoe za kwapani, tunyoe za sehemu ya siri, lakini ndevu ziacheni zilivyo. Sawa jamani, wala usipunguzi, bali Mungu akikupa nazo akakujalia, zipe thamani, zigharamie. Kama gisi huwa unakumbuka kununua mafuta ya kupaka kwenye mwili, jihimize kununua na mafuta ya kupaka kwenye ndevu. Maana kuna wengine subhanallah, wana ndevu ikikupita kwenye mwili kaka ni msasa. Inabidi ndevu iwe sawa. Wallahi mwanaume anapokuwa na ndevu anapendeza, na hasa ukipata mwanamke anayejua thamani ya ndevu. Allahu akbar. Wafunzeni wake zenu wawe wanafanya nini? Wanawachanua chanua vile. Kwa unaongea naye, baba fulani kidogo safi. Na kuna wengine wamejaliwa, napofikia wakati wa kulala, kwa sababu wanataka uwe na nyingi, pengine ka usingizi usingizi, wana ufundi wao wenyewe, wanajua wanafanya nini, wanakusuka, kwa sababu mko wawili ndani, inajuzu anakusuka, uchungane nayo alfajiri, usitokilazo hivi maana unaweza kujisahau kaja kujikutana umekuja msikitini. Chunge sana.
Chunge kitu kama hicho. Sawa ndugu zangu, Allah tunakuomba utujalie na sisi utupe ndevu ya Rabbal Alamin. Naam, alhamdulillah. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza kunako fardhi za udhu, ni kuosha uso, na unatumia imo sunna kusukutua maji kinywani na kuyatoa puani. Na unapokuwa umefunga saumu yoyote, iwe ya sunna au ya faradhi, ametukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusukutua kinywa kwa kuyadaka maji kwenye koo, kwa sababu kama ukufunga ni sunna, yaani unapokuwa umeingiza maji unafanya ni sunna, lakini ukiwa na saumu usifanye hivyo, wala usijivunie hadithi eti innamal amalu binniyat. Unaweza ukafanya hivyo yakatereza, saumu inakuwa imeharibika kwa sababu tayari kuna katazo. Ukiwa na saumu usifanye hivyo, sukutua kichwa kiko hivi na uyateme huko ili yasibaki yatakayobaki. Sehemu ya pili, ghaslu yadain ila mirfaqain, ni kuosha mikono miwili. Allah alisema baada ya kusema faghsilu wujuhakum, akasema wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu, ila bimana maa, osheni mikono yenu pamoja na mafundo ya mikono, yani hapa hapa juu ya mafundo hapa, so ukatia hapa zidi kidogo, na haijamaanisha uende huko. Hapo unakuwa uko na unanawa, kuna kunawa na kutawadha. Naam, kutawadha ni ibada. Kwa hiyo tunaishia hapo. Tena uhakikishe maji sehemu yote yamefika. Kuna watu unamkuta anatawadha alafu hapa anakuwa na kashimo hapa, anakuwa hayuko makini, wakati fulani anajikutana na maji humu hayakuingia, hapo tayari udhu unakuwa hukamilika. Kisha sehemu ya tatu, masu jamii ar-ra's wa minhu al-udhnan, tumeshaonesha kupakusa kichwa chote. Tunaposema kichwa na masikio pamoja. Kisha sehemu ya nne, ghaslu rijlain ila al-ka'bain, ni kuosha rijl, foot, le pied, kikanyagio, maana wengine wanasemaga ukuguru, lakini ila al-ka'bain, mpaka kwenye macho ya miguu, na kwenyewe unaenda hapa juu, maana kuna wengine akikosha miguu anapanda mpaka kwenye muundi. Hapana, cheni kuchezea maji. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita sehemu akamkuta swahaba wake Abdullah yuko anatawadha, lakini yule swahaba akawa anatawadha anatumia maji mengi sana. Mtume yuko anapita anatokea za nyuma akamuona, na Mtume alikuwa havumilii kuona watu wanafanya makosa. Kwa hiyo Mtume akamkemea akamwambia, ya Abdullah, ma hadha? Vipengele viende vinafatana kama alivyotufunza Mtume wetu Muhammad na kama gisi aya ilivyozungumza. Mungu alisema faghsilu wujuhakum, kwanza sura, kwenye sura ndio panaingia pua na kinywa. Baada ya hapo mikono, wa aidiakum ila almarafiq, kisha wamsahu biruusikum, kisha kichwa na masikio yake, wa arjulakum ila alka'bayn, na miguu mpaka kwenye macho. Ukavigeuza hauna udhu. Mfano umeanza sura alafu fasi ya kwenda kwenye mikono ukajikuta umeenda kwanza kwenye kichwa alafu unarudi kwenye mikono, hauna udhu. Taratibu ni lazima. Kisha la sita ambalo ndo la mwisho, almuwalat. Na hili ndio nitakuombeni muwe makini sana, maana wengi tulishaona wanakosea. Muwalat, nini maana ya muwalat? Ni kukosha kiungo katika viungo vya udhu kinachofuata kabla ya kile cha kabla yake hakijakauka. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Mfano, mtu anaweza kuwa anatawadha kule kwenye bomba, lakini katika kuchukua udhu kuna historia inapigwa pale na wengine. Amemaliza mapua na mkinywa na msura, kaenda kwenye mkono hapo, alafu ikajikuta maswali yanaulizwa yeye, hajaja kwenye mkono wa kusoto akaanza kujibu yale maswali, akakaa na jibu mpaka haya maji yakakauka kwenye huyu mkono, alafu amemaliza, hawezi kuendelea hapa. Sio kama nimeeleweka eh? Kwa hiyo unatakiwa ukoshe kiungo kinachofuata Kile kilichokuwa kinafuatana nacho kabla hakijakauka, ili pasiwi muda mrefu katikati. Ukifanya hivyo unakuwa tayari umetawadha kama alivyotawadha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kilichobaki tutakuja kukisoma kwenye sunna ni kwamba utaiomba dua ambayo inaombwa baada ya kutawadha. Naam, Allah tunakuomba utupokelee sala zetu. Naam, ikra ya walad. Tusome kidogo dakika zetu 15 au 10, alafu tuulizane maswali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
أنه لا يدخل النار إلا الكفار فحسب.
Naam, nadhani jana tulikuwa tunazungumzia madhhabi ya Almurji'a ambao wao kwenye msimamo wao wanasema kwamba Muislamu yeyote atakayekufa na madhambi makubwa ataenda zake peponi bila tatizo, na kwa muda wote atakuwa duniani hata kama yuko na madhambi makubwa ni Muislamu, tena imani yake inakuwa iko ni kamili, hakuna problemu hata moja. Kwa hiyo huyu akaja akazungumza akasema kunako itikadi ya hao walikubaliana kwamba motoni hawatoingia isipokuwa makafiri, ama Waislamu hawatoingia motoni kamwe, sawa na msimamo wa hawa Murji'a. Naam,
ونقل السكسكي إجماع المرجئة على هذا القول محل النظر، وإنما هو قول بعضهم كما ذكر الملخص.
naam, naam,
وقد نقل شيخ الإسلام ابن تيمية أن القول بأن أهل الكبائر يدخلون الجنة ولا يدخلون النار هو قول غالية المرجئة.
rahmatullah alayhi. Naam, naam.
وقد تقدم أن المرجئة ثلاث طوائف:
Na hawa Murji'a wako vikundi vitatu, tulisema hivyo kabla huko. Kesho mseni mkasome kwenye vitabu au mkasikia labda kwenye mashekhe wengine kauli kidogo tofauti na hizo, kasema mbona tuliambiwa kwa hivi na hivi. Miongoni mwa hayo makundi matatu ya Murji'a, la kwanza
الجهمية وهم غلاة،
naam, Aljahmia, na lenyewe ni limoja ambalo tulisema muasisuha ni Jahm ibn Safwan, ndiyo alilianzisha. Naam. Na kuna kundi linaitwa Alkaramia ambao muasisi wake anaitwa ni Muhammad ibn Karam Asujistani.
والكرامية
Naam.
ومرجئة الفقهاء.
Naam, wa murji'atu alfuqaha. Naam, ni hayo makundi matatu, na haya yote yako na msimamo wake. Kuna haja tuweze kupata faida hapo, na haya yote kunako masala ya iman. Ahlu sunnati wal jamaa, kama tunavyopenda kusema mara nyingi, na ndiyo kundi ambalo wengi tu muhimu. Mwenyezi Mungu atuthibitishe hapo na atufishe tukiwa katika kundi la sunnati wal jamaa. Allahumma amin. Lao kwenye msimamo wake nasema kwamba liiman ni qaulun bil lisan wa i'tiqad bil qalb wa amalu bil jawari. Tulisema hivyo siku za nyuma kwamba imani kwenye msimamo wa sunnah wal jamaa imejengeka kwenye vitu vitatu: ni kukiri kwa moyo bila shaka, kutamka kwa ulimi na kutenda matendo. Tulisema hivyo. Ama kundi la makhawarij wao pia walisema ni qaulun wa i'tiqad wa amal, na wao ni kama ahlu sunna vile vile. Makhawarij wasema kwamba ni lazima imani ukiri kwa moyo, tamke kwa ulimi, lakini utende pia matendo, utende pia matendo mema. Ama hao Alkaramia ambao ni katika hili kundi la Aljahmia, wao wanasema imani ni qaulu billisani faqat, ni kutamka kwa ulimi. Kwa lugha nyingine, wao wanamhukumu mtu kama huyu ni Muislamu kwa yale wanayomsikia anayosema. Akisema kalimatu tauhid, huyo ni Muislamu, mengine hawataki kujua. Ama Aljahmia ambayo ni moja katika makundi haya ya Murji'a, wafuasi wa Jahm ibn Safwan, wao wanachukua kwamba al-imanu ni al-ma'rifa, yani kujua, kuelewa tu. Ukijua kama Mungu yupo na ni mmoja, wewe ni mwaminifu. Ama al-Mu'tazila tulishawasoma, wao wanachukulia kwamba al-imanu ni tasdiq bil qalb wa iqraru bil lisan. Wanasema kwamba ni kusadikisha kwa moyo na kutamka Kwa ulimi, wa amalu bilqalb wa biljawarih. Mutazila wanaenda mbali, wanasema na ni kutenda matendo kwa moyo na kwa kiwiliwili. Mbaya zaidi wakasema wajtinabul kabair kullaha, na ujitenge mbali na madhambi yote makubwa yote. Kwa lugha nyingine, Mu'tazila wakikuona tu wewe umeanguka katika moja miongoni mwa madhambi makubwa, wao wanasema wewe sio Muislamu, wewe tayari umeshatoka ndani ya Uislamu. Naam.
نعم. فالجهمية هذا القول المذكور هو قولهم.
Naam.
وأما الكرامية فالظاهر من كلام شيخ الإسلام في نقل مذهبهم أنهم يقولون بدخول أهل الكبائر الجنة كذلك.
Bila shaka Alkaramia wao wanakubaliana na hicho kwa sababu wao itikadi yao wanasema kwamba mu'min wao wanatazama ni kauli tu ambalo utakalokuwa umetamka wewe, na ndio maana wao wanasema kwamba hata wale wataanguka katika madhambi makubwa, maadama walikuwa na kalimatu tauhid wataingia peponi. Hiyo ni msimamo wa Alkaramia. Naam.
قال: وقالت الكرامية هو القول فقط، فمن تكلم به فهو مؤمن كامل الإيمان.
Bila shaka kama tulivyosema, Alkaramia wao wanakusudia nini? Atakayesema kalimatu tauhid tayari huyo ni mwaminifu ambaye imani yake imekamilika. Lakini
لكن إن كان مقرا بقلبه كان من أهل الجنة،
kama atakuwa yale aliyotamka ndivyo na nafsi yake inaitakidi, huyo ataingia peponi bila shaka. Naam.
وإن كان مكذبا بقلبه كان منافقا من أهل النار.
Naam, ama akiwa ametamka tu kwa ulimi lakini nafsi yake ikawa haikubaliani nayo, huyo anakuwa ni mnafiki na matokeo atakuwa katika watu wa motoni. Naam.
وهذا القول هو الذي اختصت به الكرامية وابتداعته،
Naam, ndio msimamo wa Karamia ambao wanazungumzia hivyo.
ولم يسبقها أحد إلى هذا القول، وهو آخر ما أحدث من الأقوال في الإيمان.
Naam, na hakuna yeyote wala kundi lolote ambalo lishazungumzia hii masala kwenye mfumo kama huyu na itikadi kama hii isipokuwa wao Alkaramia. Wa baadhi nas.
وبعض الناس يحكى عنهم أن من تكلم به بلسانه دون قلبه فهو من أهل الجنة،
Naam, na wako baadhi ya watu wanasema kwamba yule ambaye atakayetoa shahada kwa ulimi wake hata kama nafsi yake haikiri wala ikubaliani nayo, huyo ataingia peponi. Subhanallah. Wa hadha ghalat, na hiyo haiwezekani bila shaka, hiyo inakuwa ni kinyume, kwa sababu tuna dalili kwamba hata munafikun, wanafiki zama za mtume wetu Muhammad sallam, kanu yakrauna alquran, walikuwa wanasoma Qurani, walikuwa wanasoma hadithi, walikuwa wanapigana jihadi ukimsaidia mtume, kwa sababu kwenye ulimi walikuwa wanaonyesha kama ni Waislamu, lakini ndani ya nafsi zao walikuwa sio Waislamu.
وهذا غلط عليهم.
Na ndio maana Allah akaahidi kama wataingia motoni milele na hawatotoka. Maana ni kinyume na haya wanaoitakidi haya. Naam.
بل يقولون إنه مؤمن كامل الإيمان وإنه من أهل النار، فيلزمهم أن يكون المؤمن الكامل الإيمان معذبا في النار، بل يكون مخلدا فيها.
Naam. Naam, wao wanasema hivyo, Alkaramia ndio itikadi yao hiyo, kwa sababu wenyewe wanahesabia ni kwenye maneno kwamba wewe ukitamka tu tayari wewe unakuwa ni Muislamu uliokuwa sawa na imani yako inakuwa imekamilika, na siku ya Kiyama utaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama itakuwa nafsi yako ni kinyume, maana yake wewe unatakiwa uingie motoni na umo utaishi hemo milele. Naam.
فأفاد قولهم من تكلم بالإيمان وقر بقلبه فهو من أهل الجنة.
Naam, kwa hiyo tukipata maneno yao ni kwamba moja kwa moja Alkaramia wanaonyesha kwamba yule atakayetamka kalimatu tauhid kwa ulimi wake na nafsi yake ikakubali, huyo moja kwa moja anaenda peponi. Yaani wao wanagawa pepo kiulaini. Na ndio maana narudia tena kutoa nasaha ndugu zangu. Nilisema haya majina haya makundi, inawezekana huku kwetu ya majina yakawa hayajulikani isipokuwa kwa wasomi wa dini, lakini haijamaanisha kama watu kama hawa hakuna, wanaweza kuwa wapo. Hawa ukisoma hapa ni kama wanagawa pepo. Ukitamka tu kalimatu tauhid kwa ulimi na nafsi yako ikawa inakiri hivyo, wewe ukifa unaenda wapi? Peponi. Nadhani hata kati ya Waislamu wa Burundi wako watu wanachangisha fi sabilillah na anagawa pepo. Wako watu wanachangisha msikitini fi sabilillah, anagawa pepo na anatoa pointi. Nani? Abubakar Siddiq, kwa 10,000 yako tu, 10,000 unaitwa Abubakar Siddiq radhiyallahu. Nani mwingine awe kama Umar ibn Khattab? Ya Allah, Umar huyu hapa, Umar dala 100 umetupa hapo, unaitwa Umar ibn Khattab. Nani ampe Mwenyezi Mungu 50,000 apate pepo? Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun.
Yaani mtu anagawa pepo tu kama vile utasema ni wepesi wepesi. Acheni hizo tabia jamani. Acheni hivyo. Alafu sijui ni kwa nini kila wanaochangisha pesa msikitini kwa muda mrefu, hadithi na aya kwa nini huwa zinaletwa za kuhusu kifo? Kule kaburini kule kuna ndugu yetu mmoja kutrezi kule, sitaki kumtaja jina, mashuhuri mashallah, ni khabir, maana yake yuko na experience mwenyewe. Naam, ni kuwatisha watu. Yaani watu hawawezi kutoa pesa bila kutishwa, basi waacheni. Maana hiyo inakuwa ni utapeli mnaleta. Waacheni. Wewe wakumbushe tu, waoneshe umuhimu wa kutoa basi. Atakayetaka kutoa atoe, na atakayezuia aache, si Mungu anajua. Lakini unasikia mtu anasema jamani, Mungu anaona zenye mnazo mifukoni mnakataa kutoa, na unawashtaki watu. Sijui mkiomba huko na wake zenu huko hata ni nini. Wengine anaenda mbali, hata hakuna mtu anahongaga 10,000 huko. Yaani ya kuhonga unaileta msikitini. Huko mwao watu wenu huko utoe 10,000 juu unaona utaaibika, wewe sio mwanaume. Wakati mwingine kutoa hata laki anakurushia nabo. Alafu Mungu ndo analetea 5,000. Lakini alhamdulillah yuko ndugu yangu Sheikh Jaafar. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda. Yeye mwepesi sana. Ana hadithi yake ile ya Kiswahili ile. Si mnasikia mnaijua nyinyi. Yajaza nini? Mweleteni tu hata ikiwa moja moja tieni. Ama kuna wengine subhanallah. Yaani hivi tumetoka tumepiga kelele hapo Uislamu. Kuna 6,000 tu hapo. Wewe unataka ngapi? Acheni hizo tabia jamani. Sadaka nzuri ni ile ambayo tumehimizwa na dini tutoe na mkono wa kulia, wa kusoto usijui. Isipokuwa kama itakuwa min babi tashjia, na hiyo sio riaa. Mfano unachangisha watu kutokana na uzito ambao upo wa swala linakusudiwa, alafu wewe ukataka uwe mfano kwao, ukamwe bana na mimi zangu hizi, ukachomoa zako, kila mtu anaziona, hata kama ilikuwa ni 10,000 au 20,000, ili na wengine, hiyo haitwi riaa, hapo inakubali. Lakini mara nyingi, sijui kama naweza kuwa nimekosea, mara nyingi wenye kuchangisha watoaji, eti nimejidanganya? Mara nyingi wenye kuchangisha hapo hawatoagi. Tunahukumu chenye tunaona, ndo maana. Na hilo ni kosa. Na hilo ni kosa. Kidawa ni kosa. Hauwezi kuwatakia watu kheri ambayo haitakii nafsi yako. Hauwezi kuwatakia watu kheri ambayo haitakii nafsi yako. Lazima uwe kudwa, uwe kiigizo. Tena mumuogope Allah, msibundi sasa mkafanya ghishi. Maana kuna wengine wanasema labda tangazo nitatangaza mara tano, sala ni tano, kwa hiyo inabidi kila sala nitoe. Wakati mwingine anakuwa na nini, lakini utanirudishia. Hauna. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini kama zipo toa. Sawa jamani, toeni. Wallahi sadaka ina faida kubwa sana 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 sana, na hata tutoe mawaidha hamwezi kuelewa faida yake, lakini ukiwa kwenye sakaratul mauti utaelewa. Hautakufa, nafsi haitotoka mpaka uelewe umuhimu wa sadaka. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa usalli fa asum fa aqra alquran fa asaddaq wa akum min as-salihin. Mola wangu, laiti ungenichelewesha hata kidogo ili nitoe sadaka. Hakuna watasema ili nisali, ili nitoe sadaka. Kwa nini? Kuna hikma gani? Lianna sadaqata tutfi'u ghadhaba rabbi, alisema Mtume, kwa sababu sadaka ndiyo ibada ya pekee inazimisha hasira za Mungu. Kwa Kwa hiyo bali insanu ala nafsihi, kila mtu anajijua. Kwa hiyo hata kama ulikuwa labda pengine na mcha Mungu au mutaabad, unapokuwa msakaratul maut lazima utajutia useme laiti ningezidisha zaidi ibada. Na kama ulikuwa ni mudhnib, yani ni mtu wa madhambi, unapokuwa msakaratul maut utajutia useme kwa nini niliyafanya hayo, sikufanya mema. Na nafsi inaingia uoga kwa sababu unaenda kukutana na Jabbar kachukia. Kinachoweza kumaliza hasira zake ni sadaka. Fa asaddaq wa akum mina swalin, na nikitoa sadaka nitakuwa katika waja wema. Majibu yanakuja hapo hapo automatically. Mungu amesema nini? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Walan, hii ni lan abadia, yani kamwe Allah hawezi kuichelewesha nafsi pindi wakati wake umeenea. Na Mungu anayajua na ana habari tosha wa vyote ambavyo mngevitenda akiwapa muda. Hakupita na fursa. Ndio maana watu wajifunze kuwa wanatoa sadaka. Kuna misikiti watu wamejaliwa, unakutana tu kila sala, yani salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah, tasbihat. Unamwona tu mtu anasimama analeta hela anatupa hapo, hakuna cha tangazo wala cha nini. Yani watu walishajilea hivyo. Iko misikiti iko hivyo, mtu anakuja pawe tangazo pasiwi tangazo. Lakini hii ya kwetu subhanallah, yani nyoyo za watu, la haula wala quwwata illa billah. Mungu atujaze imani na kutoa. Mnasema kama kutoa nini? Ni moyo nini au ni uwezo? Na moyo. Kutoa ni imani. Ukiwa na imani utatoa. Ukiwa na imani utatoa, na ukiwa hauna utakuwa mgumu. Tujifunze kutoa ndugu zangu, tuwape ili na Mungu atupe.
Allah.
Wallahi tuwape. Mtume anasema irhamu man fil ardh yarhamkum man fis samaa, wahurumieni hao ambao wako kwenye ardhi ili mpate huruma wa yule ambaye yuko mbinguni. Kuna mtu anabana wallahi, tena Mungu amempa, unabana. Mungu nawe akikubana je? Toa. Na tunaposema toa, sio wale wako nyumbani, wale ni wajibu wako utekeleze. Kuna hao wengine ambao Mungu aliwasifu akasema wa fi amwalihim haqqun ma'lumun liman lisaili wal mahrum. Kuna watu wamejaliwa kwenye mali yao, kwenye pato lao, haqqun ma'lum, kuna kiwango maalum amekitayarisha. Anapokea mwisho wa mwezi 100,000, pengine yeye katayarisha 10,000, hii sio yangu, hizi 90 ndo zangu na familia yangu, hii 10,000 sio yangu. Liman lisail, yoyote ambaye atakayeomba tu, iwe msikitini iwe barabarani, na wal mahrum, na yule ambaye nitamuona kwa jicho nikaona huyu ana shida, huyu hata kama haombi. Maana kuna mtu unamtizama wewe mwenyewe unasema japokuwa na mimi nina shida, lakini ndugu yangu anaonekana kwamba ni zaidi. Wewe mwenyewe unamuita tu pembeni, unajifinya, unampa. Lakini hawa hivyo wapo wa kutoa kabla wajaombwa. Allah atujaze imani. Naam. Maliza.
نعم. دخول أهل الكبائر في ذلك وأنهم يقطعون بدخول الجنة ابتداء.
Aina hadha?
فأفاد قولهم.
Naam. Man takallama?
طيب، من تكلم بالإيمان وقر بقلبه فهو مؤمن من أهل الجنة.
Naam.
دخول أهل الكبائر في ذلك وأنهم يقطعون بدخولهم الجنة ابتداء.
Naam. Naam.
فإن أهل الكبائر لم يخالفوا بترك القول والاعتقاد الذي هو أصل الإيمان.
Ishi hapo. Naam, ni kwamba wao wanakusudia, wanasema kwamba yoyote ambaye atakayezungumzia masuala ya tauhid akakubali kwa tauhid na nafsi yake ikakiri hivyo, huyo anaingia peponi. Na sio hilo tu, hata Waislamu ambao watakaokuwa na madhambi makubwa, hawa kundi la Murji'a wao wanasema kwamba Muislamu akiwa na madhambi makubwa, kwa sababu masuala ya matendo wao yapo kipaumbele, ni kwamba hata akifa ataingia pia peponi, kwa sababu kauli zao na itikadi zao haziji kuvuruga chochote kunako imani yao ya dini. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitufishi isipokuwa ameturidhia, na asitufishi isipokuwa ametufisha tuko Waislamu. Inshallah tutoe azana alafu. Naam. Nani anaanza?
Swali mbona ni moja. Inajuzu kutoa mimba haijaeneza miezi?
Miezi nakusudia mingapi? 9.
No, ishaeneza miezi 2.
Anauliza swali, anasema je, inajuzu kutoa mimba ambayo haijapuliziwa roho, haijaeneza wakati wa kupata uhai? Katika hadithi sahihi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi alitueleza kwamba mimba kama mimba, kiumbe ndani ya tumbo la mama yake anapuliziwa roho, anapata uhai pindi ambapo anapokuwa ameeneza miezi 4, siku 120. Kwa hiyo anauliza, je, inajuzu kuitoa mimba kabla ya wakati huo au haijuzu? Kuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Baadhi ya maulama walisema yule atakayetoa hajaua kwa sababu haijapuliziwa roho, na wengine wakasema atakuwa tu kaua kwa sababu dini hairuhusu. Na kauli ambayo ina nguvu na ndio tunatembelea ndani ya nchi yetu, haijuzu kuitoa mimba hata ikiwa ni ya wiki moja, hata ikiwa ni ya wiki moja. Na hasa vijana, wavulana na wasichana, kuna wale wanaingia katika dhambi kama hizo. Wamefanya kosa kwanza la zina, kisha kwenye zina imetokea kabeba mimba, wanafanya pia kosa la pili la kutoa nafsi. Mbele ya Allah wajiandae, siku wataulizwa lile swali kama alivyosema Allah ndani ya Qur'an, bi ayi dhanbin kutilat. Wajiandae kwa sababu kiumbe ataulizwa kwa kosa lipi na kwa dhambi ipi ulifanya mpaka ukauawa. Hao kama wazazi wake wataenda kuyajibu mbele ya Allah. Kwa hiyo la yajuzu, haijuzu kutoa dhambi, kutoa mimba haijuzu. Sawa jamani? Au mjanisikia vizuri? Haijuzu bali ni haramu. Mnazitolea nini? Hivi mtu akiwauliza kwa nini mnazitoa hizo mimba? Itikadi ya dini yetu, kila kiumbe anakuja duniani ana riziki yake alipangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio spidi zako wewe ndio zitampa riziki. Kila mtu ana riziki yake. Alisema Mtume wetu Muhammad sallam, i'lamu annakum, eleweni ya kwamba lan tamuta hatta tastakmilu arzaqakum, hamtokufa mpaka kila mmoja akamilishe riziki yake ambayo Mungu alimwandalia. Na wenye kuuguza walishaona mengi. Mtu anaweza akaumwa akawa muhali ngumu, kula haiwezekani, kunywa haiwezekani, lakini nafikia nyakati fulani Allah anampa kama afueni vile, na wakati mwingine ndio anaomba nipeni uji. Watu wanajikuta wenyewe ndio wanaupoza hata mbio mbio, na kila wakimpa kikombe kinateremka. Nipeni ndizi, wanampikia ndizi, nipeni ugali, nipeni hivi, anakula anapakia. Baada ya muda mwingine au siku nyingine hali tena inabadilika. Hata mkichukua maziwa mkiingiza mkinywa yanapita pembeni. Kwa nini? Kile alichokula ndio ilikuwa riziki yake imebakia. Na wallahi thumma wallahi, riziki yako ikikamilika, hata kama hauumwi, kwenye koromeo haitapita, na unywe maziwa hayatateremka. Kama ile riziki yako Mungu alikuandikia imekamilika, hayatateremka. Ndio maana acheni kutoa mimba. Alafu mkumbuke kama vina madhara kwenye afya ya mwanamke, vina madhara. Avortement iko na madhara makubwa, na ndio maana hata serikali yetu ikijua kuna daktari anafanya hayo ya kutoa tu mimba, huwa anafungwa, sababu ina madhara. Kuna wanawake anatoa mimba na inakuwa ndo tayari ni haramu kwake masuala ya kuzaa, anabakia anajutia umri mzima, afadhali ningezaaga kale katoto trotari. Asikudanganyi mtu ukatoa mimba, haram, la yajuzu. Swali la pili.
Swali la kwanza ni kuhusiana na jambo ambalo tuliongea Bi Aisha, mtu kutoa salamu kabla ya kuuliza swali.
Naam, ni bid'a.
Naam, nimesikia hadithi ya Mtume Muhammad sallam alisema ya kwamba anawatahadharisha masahaba, anawaambia asije mtu akauliza kitu mkamjibu kabla yeye kutoa salamu.
Naam. Sallallahu.
Vipi kuhusu hapa hii?
Sio kwenye darsa. Swali lake nadhani eleweka.
Tulisema kwamba mtu anapotaka kuuliza swali asingoje kutoa salamu, kwa sababu haikupokelewa kwa mtume wetu Muhammad. Salamu haikupokelewa. Uliza swali lako utajibiwa. Kwa hiyo kijana anauliza sema kuna hadithi soma, mtume anaambia maswahaba asiji mtu kuwauliza alafu mkamjibia kama atauliza swali lake hilo kabla ya kutoa nini? Salamu. Naam, hapo mtume alikuwa anafunza adabu. Watu wamekaa kijiweni, mfano we ni mgeni unakuja unataka kuuliza nako Haji Rusambo ni wapi? Unaona cheni kuwaulize wale wapi? Alafu waufike tu, jamani nako Haji Rusambo ni wapi? Kiadabu haiji. Na hasa ukutana na vijana kama waleo, kaka watakupoteza. Pengine unaweza kuwa ilikuwa ni nyumba mbili ufike, utarudishwa mpaka Muaziatiki. Kwa hiyo mtume anafunza adabu, kwanza fika uwasalimie watu wale umekuta pale, jamani salamu alaykum salam, alafu fikisha saumbi lako. Ndio hilo. Sio kwenye swali la dini. La. Kwa sababu kwenye swali la dini tuko na aya wa amma saila fala tanhar. Mtu mwenye kuuliza sio mfokei. Akikuuliza kuna swala la dini, la elimu, la chataka kujua, mjibie. Hata huyo akikosea kwenye huyo uslubu, kaja kawakuta kafika wauliza, msimfokei. Kwanza mjibieni hilo swali lake, muelekeze kwa mzee Rusambo ni hapa na hapa. Alafu mkishamaliza ndio mnamwambia. Lakini ndugu yangu, wakati mwingine kibusara na heshima ni vizuri kabla ya kuwa unauliza watu unafanya nini? Wasalimie. Ndio dini imetufunza. Sio umdake tu. Kwanza wewe umetoka wapi? Hujasalimiana unaanza kuuliza. Dini haijatufunza hivi. Kwanza mjibie kila alichouliza. Alafu baadaye ndo arshidu, muelekeze ili asikosee. La pili,
Pili yangu kwenye masuala ya kutawaza, nakumbuka wakati niko na miaka 15 nilikuwa nimesahau, alafu nisahau miguu, alafu nisahau mikono.
naam.
Mtu anakuambia tu mikono tu, alafu rudie zako.
Kwa sababu ulikuwa hujabaligh.
Naam.
Ndio maana.
Au wakati nakwambia tena mwingine anakwambia kaanze mwanzo, lazima kama hicho.
Naam.
Sasa sijui niaje hapo.
Ndio urahisi wa dini. Ni kama vile unaenda kutawaza alafu unakutana na bwana mdogo na mwenyewe uko unatawaza tawaza pale. Na nyewe mnataka kuwahi nini? Jamaa. Na unajua vizuri kama huo hakuna thawabu wala dhambi. Kwa hapa mnatuingizia usiku hapa. Tutabutoaje? Wewe tayari umeshamaliza. Hapo macho yanatosha, nenda. Kwa ilikuwa ni hikma unatumia ili tu watoto wafanye nini? Waende, kwa sababu wanajua nao utawadhe vizuri, hauna thawabu. Kwa hiyo pisha watu wakubwa wafanye kazi yao. Ndio hikma hiyo. Kwa hiyo
Mkubwa labda ametawaza amesahau mikono, anakuja lakini nimesahau mikono, akirudia yeye
naam. Anaanza mwanzo. Jua ile tulisema taratibu. Hakuna kukandika. Maana kuna wengine wanakandikaga. Yuko anatawaza alafu amefika kwenye miguu huku. Bwa nyuma yake ndio anamwambia mzee, maji hapa hayakufika. Au utachukua ukandike au kiraka. Unaanza mwanzo. Ukipiga kiraka hauna udhu. Kwa sababu kawaida mguu haufuatani na mkono. Sijui kama naeleweka. Mkono unafuatana na nini? Na sura. Kutoka kwa sura tunakuja kwenye mkono. Ndio maana ukiwa huku kaonyesha kwamba hapa maji hayakufika, unaanza mwanzo ili ile taratibu ibaki vile vile ufike pale. Nadhani yameenea matatu. Alhamdulillah. Ndio la ngapi?
Hilo la pili. Pana hadithi ambayo iko kwa Mtume sallam inasema ya kwamba mtu akichezewa na shaitani sana ateme mate na
Naam. Naam. Kama unasali peke yako. Ama hapa kwenye sala kama utapigwa ngumi. Hadithi ni sahihi. Unapokuwa unasali alafu shaitani, yani utajua kama ni shaitani anakuletelea habari za nje ya sala. Labda ni mechi uliona mmefungwa kule, afu yule jamaa kama angeziole mpira kila saa anakuja. Kwa hiyo Mtume anasema lazima falyamfuthu ala yasari, yani ufanye kushoto kwako kama uko peke yako, maana ukifanya hivyo kuna mwenzako hapa ni marefu, unaweza kutana umemtemea atakutia kondi.
sema aje.
Tumate tudogo ambacho tunakuja na kapumzi fulani. Naam. Shaitani anakimbia. Shaitani ni dhaifu sana, ni kwa sababu natumia nguvu nyingi sana. Shaitani ukisema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, anaanza mbio. Azana ikitoka tu anakimbia. Akisikia Qur'ani anakimbia. Ukitaka kumkomesha sasa shaitani vizuri, wewe sujudu tu. Hata umekaa hapo ukahisi tu kama shaitani anakusha, wewe sujudu tu. Ukisujudu anakimbia, anaenda analia. Haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad. Anakimbia, anaenda analia. Anasema naona ajabu kwa huyu mwanadamu. Mimi niliamrishwa sijida moja na ningepata radhi za Mungu. Nikapinga, nikapata laana. Lakini yeye anazo nyingi tu bado anazipinga. Huwa zinamuuma sana. Na ndio maana acha tumuumize zaidi.
Si Mungu alisema fattakhidhuhu aduwa, mgeuzeni na nyinyi kuwa ni adui yenu ndio ili aumie zaidi. Naam.
Nilikuwa niulizie kuhusu kwenda kutoa mahari sasa.
Naam.
Napeleka kutoa mahari na msafara nao kwenda wanawake na wanaume.
Naam.
Najuzu wala haijuzu?
Wala haijuzu wala sio sunna. Sio sunna, pengine ni mila, pengine ni tabia za uroho. Watu kwenda kutoa mahari, mahari tu kinapikwa chakula, kundi la watu. Jamani, acheni israfu. Sio dini wala hayajuzu, kwa sababu dini imetufunza kwamba pawe mashahidi hao wa mahari, na ndio wale tunawasimamishaga siku ya harusi. Siku ya harusi tunawasimamishaga mashahidi wa mahari, mzee fulani na mzee fulani, mlitumwa nyumba ya fulani, njoeni mtufikishie habari hapo, mlipokelewa aje. Au na wenyewe unasema utoa ushahidi, tulienda kule tukaongea, tukapokelewa, tukafikisha kile ambacho tulitumwa. Hawa ni mashahidi wa mahari, haihitaji kundi. Kwa hiyo ule ni uroho, na ndio maana watu warudi kwenye sunna, na sunna ni mahari itoke siku ya harusi, yaani siku ya harusi, na ikiwezekana ule ule wakati wa harusi ndio vyote bifanyike, ndio sunna. Yaani mnakwenda kama mnavyoita nyinyi kutoa mahari, mnaenda na baba harusi. Maana tumekuwa baba harusi alikuwa haendi kutoa mahari, mimi sijui ibada ilitolewa wapi, na mnaenda naye mnaanza kutoa mahari. Mahari mkimaliza hapo hapo na ndoa inafungwa, mnakula hicho mmepewa na mnanyanyuka na mke wenu mnakwenda. Lakini leo kuna bida, subhanallah, mahari inatoka panapita miezi, harusi inafungwa kama ni saa 7, kidume kinatoka bila aibu, kimeshaoa, kinaacha mke, eti kinaenda kuvua kanzu na joo jioni, kije kimevaa house. Nadhani ndio wengi wako hivyo. Hatoki na mke wake pale, anaenda baada ya asili unakutana amevaa panga hapa, ndio anakuja kuchukua. Alafu akishachukua hapeleki nyumbani, wanaenda kuzunguruka. Nadhani ndio anafanyika hivyo, wanaenda kuzunguruka huko. Wakati mwingine wanazunguruka mpaka sala ya magharibi na wapita. Mko mnasali magharibi au kwenye laishai, ndio nasikia kelele za gari zinaingia. Astaghfirullah alazim. Kama kuna siku mama harusi mara nyingi anamuasi Mungu zaidi ni siku ya kuolewa. Akijaliwa kusali sala ya alfajiri, mara nyingi dhuhuri hawage na isali. Utasikia sijui yuko anapodolewa, wanajua wapi wamempeleka huko. Sala ya dhuhuri hayumo, kachafuliwa mwili, sijui katobangwa tobangwa wanavyojua wenyewe. Na la asiri imeingia, baba harusi anataka kumchukua, hajasali la asiri, na magharibi hakusali, na la ishai wanaenda kulala pamoja na baba harusi hawakusali, alafu wanataka baraka mwa hiyo ndoa. Itakuwa ibada hiyo? Ndio maana watu watumie dini, turudi kwenye dini. Mungu akikujalia ni kijana wako anaoa au ni wewe ndio unaposa binti yako, unatoa idadi. Yuko mmoja miongoni mwa jamaa zangu, na mstiri jina lake kutokana na heshima yake, ameshaposa zaidi ya wabinti zake wanne, alhamdulillah, yeye ni wa makamu. Wallahi, unakuja kuoa, anatoa, anamwambia baba harusi, unakuja kuoa wewe na watu wako hao wanne, mkija zaidi ya wanne sikupokei tena barazani kwangu nyumbani, yani watu watano. Kisha na yeye huku anatafuta watu wengine wanne na yeye watano, wanakuwa watu 10. Anatangazia ndugu zake, anawaambia jamani, mimi ninapika ni kilo zangu 5, kama mtapenda nyinyi kuja sio tatizo, lakini kwenye mahsab hamo je ni uani ku. Na anapokea barazani na ndoa tunafunga, na tukimaliza anamwambia baba harusi, nimekupa binti yangu, ole wako kimpeleka kwenye masale, tutasamba mimi na wewe mbele ya Allah, sijakuridhia hilo. Maana usichukue kwa kuwa umeshaoa wewe ndio unamiliki, sijakuridhia, mke wako huyo peleka. Kisha anachukua ile ile mahari walitoa, sijui 800,000, sijui 700,000, sijui nini, Wakishaenda baada ya siku 4-5, ye mwenyewe anafunga safari anaenda kwa mtoto wake. Akifika kule anawaita barazani, anamuita binti yake. Ulisikia alikuwa ngapi? 800,000. Isabia hapo mama. Sababu zimeenea baba. Inshallah hiyo ni riziki yako itakusaidia. Toka zake anakwenda. Sasa wale wanataka na hiyo mahari ndio itoke shuka, hiyo hiyo ndio ipike siku ya harusi. Mtihani huyo. Turudi kwenye sunna. La yajuz. Leo kwenye dini yetu wameleta mpaka vitu vya mila. Sisi ni Warundi. Kwenye mila yetu ya Kirundi pako swala la gutwikurura. Leo vimekuwa ndani ya Waislamu. Unaona mtu kaolewa eti wiki ya kufata, unaona viseke hivyo. Na watu wanachukua eti ndio dini. Na mashehe wanafumba macho. Hizi zote ni bid'a. Mama zetu, dada zetu waliolewa, unadhani walikuwa wapelekwe vyombo? Vilikuwa vinaenda, lakini hapakuwa vya hivyo. Wengine wanaona haitosheki, wanapeleka mpaka hivi. Yaani na kamera zipo. Alafu kuna wao vijana wetu, Mungu awaongoze. Semeni amini. Unalikuta li jamaa ndio liko kule kwenye sale katikati ya wanawake limekaa tu. Eti liko kazini. Nasema ongo. Yaani baada ya ndoa ile saa 7 saa ngapi wanaume mmetoka? Wanawake wana mida yao ya vurugu. Wote ni wanawake. Katizame wanaume ni wana, ni wakamerameni. Mkundi la wanawake. Tena anaona kawaida. Haoni kama yuko katika balaa. Ndio maana na hao tunabidi tuwanasii. Hao wadada wafunzeni hivi. Wafunzeni hivi. Wakienda kufanya huyo ujinga wao waende wenyewe. Hakuna ikhtilatu baina rijali wa nisa. La yajuzu. Kuchanganyika wanamume na wanawake haijuzu. Ingekuwa inajuzu hata huko juu watu wasingezingie hizo gharama. Wangeteremka tulikuwa tunasali nao hapo. La yajuzu. Na ndio maana kuna wengine yanatokea hayo mahali inatoka panapita muda wanapigana mimba. Nadhani naye alishatokea sana. Kwenye ndoa kuna mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Naam.
Lakini nilikuwa nasema ile siku ya kuoa sasa. Kwa hiyo shehe anasimama tulifikisha sheria tuliosingizia.
Suna ni kutaja. Hilo tuko tunalikosoa mara nyingi. Suna ni kutaja nini mlifikisha. Kwa sababu wale waliohudhuria harusi ndio mashahidi wa ndoa. Kwa hiyo lazima wao mashahidi wanajua ni kitu gani watatolea ushahidi. Isipokuwa pakiwa dharura. Maana kuna nchi zingine ukitaja yeye ameolewa dola 5,000, inaweza kapigwa kabali usiku ikaja kuwa mtihani. Hapo ndio itafichwa. Lakini kama hakuna cha mnahofia, dhikrul mahar inda al-aqd sunnatul muakkad. Naam. Twende huku sasa. Huku twende kwanza huku. Maana huku kuna maswali matano yameulizwa, ni mengi sana. Kabla hatujaendelea, tumesema kunyoa ndevu ni tumekubaliana hiyo. Naam. Msirudi kuwapitisha maimamu wanyoa ndevu hapa mbele. Imamu akiwa ananyoa ndevu hapa asisalishe. Sawa jamani? Imamu akiwa amevaa isbal ndefu inavuka jicho, mwambie rudia nyuma usali maamumu. Achukia atakayechukia, lakini ndio dini. Mnyoa ndevu asipite hapa. Na mvaa isbali mirefu hapa asipite. Aje kwa maamumu. Tunataka watu wa sunna huko ili iwe ni viigizo kwa wengine. Naam.
Naam, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusiana na zile rakaa nne za kabla ya dhuhuri.
Naam.
Nilikuwa naulizia, je, zinaswaliwa mbili mbili kwa salamu au ni zote mfululizo?
Mifumo yote miwili imepokelewa. Rakaa nne za sunna kabla dhuhuri. Ukisali rakaa mbili salam, rakaa mbili salam inajuzu. Na ukiamua kuzikamatisha zote nne lakini kwa tahiyatu moja ya mwisho inajuzu pia. Na inakuwa inapendeza huo unatumia zote, ili kama ni wanao, kama ni wanafunzi wako na wenyewe waigie kwako, waone kama mzee alikuwa anatumia hivi, inakuwa ni sunna. Kwa sababu kama tulivyosema, mafunzo ambayo wengi wanayachukua kwa kuona kwenye matendo yanazingatiwa sana kuliko mafunzo ya kutoka kwa mdomo. Na mwingine, naam, ya Allah, au salam. Ikishatoka ni wajibu. Shika hiyo, bila hivyo utauliza. Maana wanatepu kwa hilo swali lako wanahitaji wengi.
Sasa miongoni mwa sisi wa vijana wa Kibuyenzi,
Miongoni mwa sisi
wa vijana wa Kibuyenzi tuseme, wa vijana wa Kibuyenzi, wa vijana wa Kibuyenzi, aisa wa Kibujumbura,
sijakuelewa hapo. Kuna vijana wanafanyaje?
tuseme wa vijana wa Buyenzi miongoni mwetu sisi.
Naam, Mungu atulindie nao. Ndio.
Kuna mwenye ukimwambia kama labda aliingia dini anakuambia ni matusi.
Naam.
Sasa hata mseme mwenye binafsi, mimi ni yangu binafsi.
Naam.
Mimi nimezaliwa, mama alikuwa ni Muislamu, baba alikuwa Muislamu.
Naam.
Lakini nilichukua uamuzi wa kuwa Muislamu baada ya miaka 8.
Naam.
Sasa nakwambia mtoto anapoeneza miaka 15 anaruhusiwa kuichangia dini anayoitaka. Sasa bi maana mimi naona labda Uislamu kuna mashaka na kwa sababu labda nimeingia dini kabla ya miaka kuingia dini haijaenea, ile miaka kubale.
Nimekusikia. Ndio swali lako hilo. Kaka, wewe ni Muislamu, tuliza roho. Tuliza roho, alafu sio vizuri, haipendezi kumwambia Muislamu wewe ni mwingia dini. Kwa sababu nani ambaye hakuingia dini kati yetu?
Wengine wanasikia aibu.
Ndio nasema haipendezi. Haipendezi. Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Tutizame lugha za kuambizana. Sasa hiyo lugha kumwambia mtu mwingia dini ni kama vile ndani yake kuna dharau fulani. Haijuzu. Tuache tabia ya kudharauliana. Mcha Mungu kati yetu anamjua nani peke yake. Tuchukuliane kama sote ni ndugu na sote ni wamoja. Ndio Uislamu umetufunza. Wewe ni Muislamu wala usina hofu, hata kama ulijaliwa na Allah ukaifata haki kabla hujabaligh, lakini wewe ni Muislamu, tuliza roho. Na mashallah naona hata sunna iko sawa. Inabidi tu uongeze vionjo kwenye hiyo sunna. Sasa Mtume ametufunza kwamba unapokuwa na ndevu au nywele zikawa nyeupe, Mtume anasema zipakeni hina ili mjitofautishe na hao Mayahudi na Manaswara. Tunaposema hina sio black. Si ndio mnaita black hivyo eh? Vijana wanatabia wakiingia msaluni wanapaka vile weusi vile. Haram. La yajuzu. Na wengine mnapaka sijui kama ni ombo, sijui ni nini, kurudisha mweusi haijuzu. Man ghashana falaysa minna, msitusondeki. Umri ukiwa unaenda uache uende kaka, acha kubunda. Lakini suna ni kupaka nini? Hina, ili zinone vizuri, inakuwa ni bora zaidi. Na Allah azidi kukulinda. Ndevu tena usirudi kuzinyoa. Wewe ukirudi kuzinyoa nitaandaa khutba kwa jina lako, usirudi. Uliza. Naam.
Lakini labda kuuliza kuna mtu ambaye kweli kazaliwa ndevu, lakini ndevu zenyewe chafu kama zenyewe hakuna.
Naam. Naam. Naam.
Ukimuona msura hana sura hata moja, na Uislamu umetufunza usafi.
Naam. Bila shaka.
Sasa huyu mtu tumchukulie aje ndani ya
Naam. Allahu akbar. Wallahi swali zuri, mnacheka tu. Ndio maana tumesoma hadithi ya Mtume, akrimul liha, mzikirimu ndevu. Makusudio ni hayo uliyosema. Sio juu uko nazo uwe mchafu. Utaleta chawa. Utaleta maradhi. Kwa hiyo ukishakuwa nazo zifanyie usafi. Kwa hiyo huyo hivyo kimuona lazima umnasihi kwamba mzee hivi hapana. Maana kuna mwingine kweli hata wakati mwingine akikukaribisha mchangie, wewe mwenyewe unatoa udhuru. Sasa hii too much. Kwa sababu kisi alivyo. Kwa hiyo inakuwa haijuzu. Haijuzu uchafu. Si kwamba haijuzu kuwa na ndevu. Ndevu lazima ziachwe, lakini zifanyiwe nini? Usafi. Sawa jamani? Inabidi tufanye tatbiki. Maliza.
Mimi kwanza kuuliza hilo la ndevu.
Basi limekuisha. Tena nao usirudi kunyoa. Maana tutaanza kufukuzana huko.
Sababu wenye wana sisi tunasoma masomo konfesio Katoliki hawaturuhusu kufuga ndevu.
Lakini haujawa nazo za kufuga we. Ziache hizo hizo ndogo zije. Uko darasa la ngapi?
Mimi la nane
Mbona uko mbali sana?
na wakubali wanakataa.
Kwa nini uko la nane? Ulichelewa? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimeelewa.
Ukahepa masomo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Usirudi kuhepa masomo. Tena usiruki darasa. Jamani, mtoto asiyotaka kusoma mchapeni. Mtoto asiyotaka kusoma mchapeni. Hatuna urithi wa kuachia watoto zetu isipokuwa elimu.
Elimu, watoto wasome elimu yoyote inayonufaisha wasome, someni. Naam, maana usiendi kulala tu umekataliwa.
Kwanza nikuulize hivi, kwa sharti ya mtu wakitoa na nini mahari ya musafi?
Kijana anauliza, je, mahari inaweza kuwa musahafu? Inajuzu, inapendeza. Mahari ni chochote utakubaliana na binti, sio sharti.
Hamna sharti yake.
Mkikubaliana naye kwambia mimi mahari yangu nipe musahafu, kaka shukuru Mungu. Lakini na akikwambia mahari yangu nipe dala 5,000, mpe. Hauna acha wenye wanazo watakuja kutoa. Usianze kutoa hadithi na aya na nini, hauna toka. Sawa jamani? Kwa hiyo akikuomba musafu mpe musafu. Akikwambia mimi mahari yangu ni jilbabi, alhamdulillah mpe jilbabi. Na akikwambia mimi bila dala 5,000 hauna, mwambie mimi sina, basi we mpishe, watakuja wengine. Nadhani naeleweka hilo. Maana kuna wengine ndio mnakuja na hadithi mnazileta kabisa, Mtume alisema mwanamke mwenye baraka ni mwenye kuolewa mahari, na ni hadithi sahihi. Na Mungu akasema wa atu nisaa sadukatihinna, wapeni wanawake mahari yao walioomba. Kwa hiyo kakuomba hizo mpe, huna acha. Lakini kina dada tunapenda kuwaambia muwe mnaomba ndogo, kwa sababu kuna faida kwenu. Mwanaume akikuoa mahari ndogo akakuletea za kuleta, kujihuluni vyepesi. Umeolewa 20,000, mwanaume akajifanya jambazi, unampiga family yake, unaenda kuolewa pangine. Lakini dala 5,000 kwa hii nchi ya leo itakuwaje? Itakuwa ngumu. Ndio hikma ya kwamba mwenye baraka ni mwenye kuolewa mahari ndogo, kwa sababu na mume atakuwa ekenge, atakuwa makini kwamba hapa tangia hapo nilimuona ni musahafu. Hatujasema kama hauna thamani, una thamani, lakini nikileta ya kuleta nitarudishiwa musahafu wake. Kwa hiyo mtajenga. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi amarina wa amalina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin. Waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.